Tofauti ipo wapi kati ya kipusa na kupusa?
Ni kama kupuuza tu. Eh? Hiyo tu ndio mimi naona.
Kipusa ni msichana, kupusa nafikiria ni kupumzika.
Kipusa ni kitu ambacho kinapuuza.
Sijajua hiyo vizuri ni kipusa ni nini.
Kupuza ni kupuza mtu.
Kipusa ni kitu smart, kitu kilembo, alafu kupusa ni kukaa na kitu ama just to ignore.
Pusa kweli sijaisikia hilo jina.
Kipusa ni msichana mrembo.
Kipusa ni kitu chenye kiko na urembo, yani kama msichana, kitu yenye yani iko na urembo. Kupusa ni kitu ya kukataa.
Lakini najua kipusa ni mrembo.
Kupusa ni kama kutenga mtu, kuweka mtu kando na chenye mnafanya. Na kipusa ni kidosho, mrembo.
Na kupusa ni kuignore kitu ama kupuuza.
Naam, kipusa, kupusa. Tuanze na kipusa, Munene.
Wamepata wengi kipusa mrembo na pia pembe ya kifaru. Na anawindwa sana. Katika sentensi nitasema wenzetu kule bara Asia wanachangia kuuawa kwa vifaru wetu ili wapate kipusa, wakatengeneze mkuyati ili waweze kuwastarehesha vipusa wao.
Bakari. Kupusa ni kufanya nini?
Na kupusa ni kupungua kwa kitu kinachofanyika kwa kasi. Kwa mfano, mvua sasa hivi inanyesha mno, kuna El Nino. Lakini wakati mvua imepungua, inaponyesha nyingi, ikipungua tu mvua imepusa. Kwa hivyo kule kupungua kwa mvua ndio kupusa. Lakini kadhalika ni kufanya jambo kwa haraka haraka sana ili ulitimize kabla ya makataa au muda uliowekwa. Kitendo cha wewe kufanya kazi kwa haraka ili kutimiza makataa yaliyowekwa ni kupusa. Kadhalika maaskari na wanajeshi wanapusa sana. Maana kile kitendo cha kulenga kwa kutumia bunduki alafu kaachia risasi kwenye bastola au bunduki, basi kule ni kupusa.